Usimamizi na udhibiti wa fedha unahusika na mambo makuu matatu: mgawanyo wa fedha, udhibiti wa rasilimali, maamuzi ya vyanzo vya fedha kuendesha shughuli mbalimbali za mamlaka za serikali za mitaa. Kwa hiyo tukiona msingi na usimamizi udhibiti wa fedha za umma, wanahusika ni watu gani? Waheshimiwa madiwani, watendaji na uongozi katika vituo husika. Kwa hiyo hapa tunaona waheshimiwa madiwani mnahusika kwenye usimamizi wa fedha, watendaji, na kwenye vituo kuna viongozi husika kule na wenyewe wanahusika. Kwa hiyo ili tuweze kusimamia vizuri, lazima kuwepo na usimamizi wa udhibiti wa fedha. Kunahitajika yafuatayo. Lazima kuwe kuna malengo ya kisiasa na makusudio mahususi, kwamba tunaamua nini tunachotaka kufanya. Kama ni shule kweli, lazima tuwe na malengo. Shughuli za kufanikisha utendaji wa makusudio ya malengo hayo lazima tuwe na hiyo. Taratibu za kufuatilia na kupima utekelezaji wa malengo. Kama tumesema shule itajengwa hapa, basi tumesema itajengwa kuanzia lini mpaka lini, hiyo imekamilika, na itamwezesha mheshimiwa diwani kufuatilia hii shule. Tulisema mwezi wa tatu, mtendaji vipi? Mfumo wa sheria na kanuni za fedha lazima ufuatwe. Kufanyika mikutano ya maoni ya wananchi. Kama tunajenga shule, lazima mikutano hiyo inafanyika na kupata maoni ya wananchi. Bila kufanya hivi tunaleta migogoro. Kwa hiyo tunaendelea. Sheria kuhusu usimamizi na udhibiti wa fedha za mamlaka za serikali za mitaa. Kuna sheria ya fedha sura ya 290 inaelezea. Sheria ya usimamizi wa manunuzi inaelezea. Kwa hiyo ndio tutasema kama mtendaji ameenda kufanya quotation kwa mtu mmoja, sheria ya manunuzi inakataa, basi mheshimiwa diwani atauliza kwa nini sheria iko tofauti.
Ufuatiliaji wa miradi na force account.
Lakini tunasema kuna sheria ya bajeti inatakiwa kufuatwa, kanuni na usimamizi wa fedha. Kwa hiyo tunaendelea. Sheria kuhusu usimamizi na udhibiti wa fedha za mamlaka za serikali za mitaa, kanuni za usimamizi wa fedha katika mamlaka za serikali ambazo ni zifuatazo: Memorandum ya usimamizi wa fedha katika mamlaka za serikali za mitaa ya mwaka 2009, kanuni za kudumu za halmashauri, mwongozo wa uhasibu katika mamlaka za kwa mwaka 2009. Kwa hiyo tunaweza kuona kwamba kila kitu hadi kanuni za kudumu zinahusika kwenye usimamizi. Kanuni za uanzishaji na uendeshaji wa bodi za zabuni katika mamlaka za serikali za mitaa mwaka 2007, mwongozo wa ukaguzi wa ndani wa mwaka 2005, mwongozo wa mipango na bajeti unaotolewa kila mwaka. Mambo ya kuzingatia katika usimamizi na udhibiti. Waheshimiwa madiwani wanapaswa kufahamu yafuatayo: uwajibikaji wa viongozi na watendaji katika utumiaji wa fedha kwa manufaa. Kwa hiyo hili ni la msingi sana, kwamba ukiwa kama mheshimiwa diwani kuna vitu ambavyo mnapaswa kuvifahamu. Uwajibikaji wa viongozi, yani wale watendaji, na wakiwajibika inaleta manufaa au la. Utunzaji wa kumbukumbu za matumizi ya fedha. Kwa hiyo mheshimiwa diwani unapaswa kumwambia mtendaji akupe kumbukumbu, yani atunze zile kumbukumbu. Hata mkija kwenda kwenye vikao inakuwa rahisi kurejea na unakuwa unafahamu. Kuna utayarishaji wa bajeti, mpango shirikishi. Tunasema hapa waheshimiwa madiwani, kule kwenye kata zetu tunataka kuna mchakato wa bajeti unaanzaga kila inaposaidia sana kuzingatia taratibu za miamala ya kibenki kutoka kwenye akaunti sahihi za halmashauri. Waheshimiwa madiwani wanapaswa kufahamu wajibu wa vyombo vifuatavyo. Baraza la madiwani.
Tunasema baraza la madiwani ni chombo cha juu kabisa cha kufanya maamuzi kwenye halmashauri husika, si ndio waheshimiwa? Kwa hiyo linawajibika katika usimamizi na udhibiti wa rasilimali za mamlaka za serikali kwa kuzingatia sheria, kanuni na miongozo kila baada ya miezi mitatu. Na hivi vikao mnatakiwa vikae kwa wakati ili mfanye maamuzi yaliyo sahihi. Lakini kamati ya fedha, baraza, madiwani wote wamekasimu, yani ndio uwakilishi wao kwenye kamati ya fedha. Maana kamati ya fedha inakaa kila mwezi. Kwa hiyo na itakuja kutoa taarifa kwenye baraza nini ilichofanya. Hii nadhani iliwekwa kwa ajili ya kurahisisha, yani maamuzi mengi yasikwame, kwamba hatuwezi kusubiri baada ya miezi mitatu wakati kuna kitu cha kufanya maamuzi. Kwa hiyo ile kamati ya fedha inafanya kazi kwa niaba ya madiwani wote kwenye kufanya maamuzi, lakini maamuzi yote yaliyofanywa yanatakiwa yaletwe kwenye baraza. Ndio hiyo inafanyika. Mkurugenzi wa halmashauri anawajibika kuhakikisha idara zote zinafuata miongozo ya kisheria, taratibu za fedha, usimamizi wa matumizi ya fedha, mapato na mali zote na madeni, na kuwafahamisha waheshimiwa madiwani juu ya masuala yote ya kifedha. Kama mkurugenzi atapokea fedha au atafanya nini, ni lazima aje ailete kwenye kikao, awaambie kama tulipokea fedha 1 2 3. Mweka hazina atachambua, atasema. Na tunasema best practice siku hizi, hata fedha zikiingia basi wabandike, maana hakuna kificho, ni fedha za umma. Tuseme kama labda wamepata OC mwezi April, mweka hazina abandike kwenye mbao za matangazo, lakini mheshimiwa mwenyekiti nadhani wanakupa taarifa. Mweka hazina anawajibika kuandaa bajeti kwa kila mwaka kuhusu mapato na matumizi na taarifa za utendaji wa fedha. Wakuu wa idara wanapaswa kusimamia matumizi ya idara zao kwa kuzingatia bajeti iliyoidhinishwa. Yaani wakuu wa idara, tumeona wajibu wa madiwani, kamati ya fedha, lakini tumeona wajibu wa mkurugenzi, wakuu wa idara. Sasa nilikuwa nataka kwanza niishie hapo kabla sijaenda kwenye migogoro ya kifedha, au tuendelee na migogoro ya kifedha ili kama kuna maswali. Maana mimi sio mzuri sana, sio mwalimu. Mgogoro wa kifedha unahesabika tu pale mamlaka ya serikali inapokosa fedha na wakati huo mapato yake hayakidhi matumizi. Sababu za migogoro ya kifedha ni nini? Moja, ukosefu wa nidhamu na usimamizi mbaya wa fedha. Vitu vinavyoweza kusababisha migogoro ya kifedha. Ukosefu wa nidhamu, inawezekana watumishi wamekosa nidhamu, unasikia labda wamekusanya, mtu amekimbia, inaweza kusababisha mgogoro. Tofauti ya misimamo ya watumishi kutokana na uongozi mbovu wa kisiasa, kiutawala ambao huathiri ari ya wafanyakazi wa mamlaka za serikali za mitaa. Nadhani hapa ni vitu vya kuangalia sana. Labda mambo ya kisiasa tu, unawezekana mwenyekiti akawa mkali kila siku, akija anawatuhumu watumishi, watumishi nao wanaweza kukosa ari ya kufanya kazi, si ndio mambo yanayotokea jamani? Lakini sidhani kama Serengeti ipo. Ufinyu au kupungua kwa mapato halisi katikati ya mwaka wa fedha. Nadhani hii imewakuta Serengeti. Mwaka huu si nadhani kuna vyanzo hamjafanya vizuri sana. Mlikuwa mmebudget kiasi fulani, lakini kutokana na bado ni corona,
Sasa hivi imeisha.
Ni Ukraine. Ni Ukraine. Kwa hiyo hamtafikia 100% Na hadi mmeomba kupunguziwa, kwamba tulikuwa tumesema tukusanye bilioni labda bilioni 4, mmeona sasa kweli hadi mwezi wa tatu mmeona hadi waziri aliwataja mko chini chini, mmeomba bana hichi kikombe hatuwezi kukibeba. Hii na yenyewe inaleta migogoro. Ndio maana hapo tunasema kwamba kuna migogoro ya kifedha, kwamba tumeshindwa kufikia lengo, lakini labda waheshimiwa madiwani walikuwa na matarajio yao mengine mengi. Wakati waheshimiwa madiwani na watendaji wanapokosa kuwa na upeo mpana na mambo ya usimamizi na udhibiti wa fedha za umma, hii na yenyewe inaweza kuwa mgogoro. Mweka hazina anaripoti hivi, lakini kwa sababu ya upeo labda wa waheshimiwa madiwani wanasema hapa kuna kupigwa au tumepigwa. Lakini tukienda hivi tufahamishana jinsi ya usimamizi wa fedha za umma, nadhani mtakuwa na upeo mpana na mtaendelea kusimamia vizuri.
Wakati waheshimiwa madiwani na watendaji wanapokosa nia na uwezo wa usimamizi wa udhibiti wa fedha za umma, na yenyewe inachangia. Hatua za kukabiliana au kuzuia migogoro. Kuunda kikundi kazi kinachobaini sababu za migogoro na kutoa mapendekezo. Sasa hapa kama kuna mgogoro au kuna nini, inabidi kuunda, mwenyekiti useme ni nini kinachosema kila siku hatuendi, tuna watendaji wazuri. Maana kwa nini halmashauri labda ya Musoma iwe nzuri kuliko ya Serengeti wakati watendaji tumesoma shule hizo hizo? Sasa na wakati mwingine au utasema amesha mkuu wa idara huyu, amesha huyu, lakini mnakaa mnasema tujadili tuweze kutoka hapa. Halmashauri kujadili bajeti upya. Wakati mwingine ndio hiyo kama mliofanya reallocation kwamba mmeona mlikuwa mkikusanya bilioni 3 lakini mpaka mwezi wa 3 mmejipima, tunasema hapana.
Tumepewa na mkabuni hata vingine. Tunasema hadi kuwekeza inaruhusiwa. Kama halmashauri inaweza ikawekeza, halmashauri inaruhusiwa na waheshimiwa madiwani, mnaweza mkaamua tuwekeze wapi.
Tunarudi tusema tunaijadili bajeti upya, tupunguze wapi wapi. Lakini kabla ya kuijadili bajeti kupunguza, lazima mseme ni kwa nini muijadili bajeti upya na ni wapi mliposhindwa, au tuweke msukumo gani. Kutathmini taratibu za utayarishaji wa bajeti. Na hapa waheshimiwa madiwani, mimi nadhani hichi hapa ndio kitu kikubwa sana. Tunafanya bajeti kwa mazoea. Wakati mimi niwaibie tu siri, wakati wa kupitisha bajeti hapa kwa kila chanzo, mjaribu kujiuliza sana. Mmesema chanzo cha mazao, si ndio? Mwaka jana tulikusanya hivi na mwaka huu, mwaka juzi hivi. Kwa nini? Mkuu wa idara husika mwenye hicho chanzo aje na takwimu sahihi. Yaani tusikubali tu bajeti mwaka jana ilikuwa hii, tunaondoka. Tuangalie sana, na huu ndio wajibu wetu mkubwa sana hapa kwenye kupitisha bajeti. Kila mkuu wa idara anapokuja na chanzo, tuangalie kweli amefanya utafiti wa kina. Isiwe bajeti ya mazoea tu. Mara nyingi sana hapa wengine wanakuja tu, mwaka jana ilikuwa milioni 500, sasa 700. Umeitoa wapi hiyo milioni 200 iliyoongezeka? Au umekuja kuturidhisha tu? Na hapa ndio nani, waheshimiwa madiwani mwe mnauliza sana, hii milioni 200 iliyoongezeka imetokana na nini? Wawadadavulie, maana tunaamini ni wataalamu watakuwa na data za kudadavua. Na ndio maana wakati mwingine, maana ukishaandaa bajeti mbaya
Tumepewa na mkabuni hata vingine. Tunasema hadi kuwekeza inaruhusiwa.
mwishoni hautaweza kukusanya, na bila kuwa na mikakati ya kukusanya vizuri.
Kama halmashauri inaweza ikawekeza, halmashauri inaruhusiwa na waheshimiwa madiwani, mnaweza mkaamua tuwekeze wapi.
Kuongeza stadi za usimamizi wa fedha, kuzingatiwa kwa sheria, kanuni na taratibu za fedha za umma, kutayarisha mpango wa fedha kwa muda mrefu.
Na
Ndio tunasema wakati mwingine, si unaona tumeingia madarakani 2020. Tumeshakuwa na mkakati hiyo wa kukusanya mapato kwa muda mrefu. Yaani kwamba mapato yetu yataongezekaje? Tukakaa tukaona ili halmashauri yetu iweze kwenda mbele. Tunaweza tukawaambia wataalamu, hebu tuandaeni hata mpango wa miaka 3 kwamba tutatokaje tufikie lengo hili hapa, labda tuweze kutengeneza 1 2 3. Na nyinyi sasa kama baraza mkaanza kuwapima watendaji wale, tulisema hichi kimeendaje, kimefika wapi. Majukumu mahususi ya waheshimiwa madiwani katika usimamizi na udhibiti wa fedha: kuhakikisha wanapata taarifa za kifedha zilizo sahihi na kwa wakati. Hili ni jukumu letu waheshimiwa madiwani, kuhakikisha wanapata taarifa za kifedha zilizo sahihi na kwa wakati, ili waheshimiwa madiwani muweze kufanya maamuzi. Kuhakikisha wanapata taarifa zote za halmashauri kwa wakati. Hapa tunasema taarifa zote, kwa mfano za miradi inayotekelezwa, yani taarifa zote, maana waheshimiwa madiwani mnatakiwa kupata taarifa za halmashauri yenu, nyie ndio wenye halmashauri. Kuamua ni wakati gani hatua za kurekebisha mwelekeo zichukuliwe. Kama mnaona hapa hatuendi sawa, sasa mnatakiwa mrudi nyuma mseme tunafanyaje tutoke hapa. Lakini tunatakiwa kuhakikisha kuna kuwepo na usimamizi na udhibiti wa fedha sisi waheshimiwa madiwani. Tusije tukaona kuna mianya ya nani, lazima tushauri na tuseme, tuamue kwamba tumeona. Yani unaweza kuona mheshimiwa diwani mmoja alikuwa anasema labda hata ng'ombe 300 wanapitishwa kila siku wanapitishwa, lakini labda kuna haja ya kuweka pale uzio, labda kuna mnada hamna uzio. Lazima mseme kwamba tukiweka uzio pale tunaweza tukapata fedha kwenye halmashauri yetu. Na nyewe waheshimiwa madiwani mkiona kwamba mmeiona halmashauri yenu, nadhani itaendelea mbele sana. Kwa hiyo nilikuwa na shauri